Fika mzigo wako nini na nini?
Naam, mizigo yangu iko mitatu huko. Iko chana ndizi, uko mzigo wa kuni na kipolo kimoja.
Sawa. Sasa kwanza kupokea mzigo wa kuni huo.
Naam. Haya, asante. Hebu nikamate kwanza, linaniumiza. Ah, basi mwachia.
Kwa hivyo mizigo yako kamili.
Naam.
Haya. Sasa nipe pesa zangu.
Pesa nimeshakupa njiani, nimekupa bwana.
Bado bwana. Bwana acha maskhara, lete bwana, sisi tunafanya kazi bwana.
Ah, pesa nimekupa.
Lete mzee wangu hizo pesa bwana.
Haya bwana, pata wewe, nipe zangu shilingi 2 basi.
Keizi nimekusaidia mzee mizigo mitatu kwa shilingi 2 bwana.
Unipe shilingi 2. Ah, basi bwana, haya chukua.
Haya bwana.
Ah. Sasa Jume, njoo. Chukua mzigo peleka nyumbani na njoo Umari. Chukua na wewe huo, kaweke nyumbani. Huo ndo tutakuja kula kesho, umesikia? Usubuhi na mapema tutakula huo. Na nyinyi kama mkununua chai tena yari zenu.
Halo, Miki. Hizi pesa njoo. Njoo kakita. Pesa zinashughulisha. Kwani pesa hizi bwana? Pesa zilikuwa 100,000, hizi pesa zilikuwa 130,000. Hizi 123,000.
7,000 nazo mie.
Ah, nipe basi bwana. Unakana pesa tu bwana, humu unanishughulisha. Tufanye hesabu.
Hizi 7,000.
7,000 moja, 7,000 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haya sasa 130,000 hizi na zinatakiwa ziwe 190,000.
30,000. Na 90.
60,000 ziko wapi?
60,000 bwana Usi hakulipa. Ile tulipompelekea maiti shamba hajalipa.
Maiti hajakupa. Ah, sasa Mikidadi pesa za watu bwana, hii mie hii
Ndio tulimsaidia msiba umemfika, lakini hata hivyo nilimwambia fedha ile kishakuwa tayari amlete bwana Mfupa au akupe weye.
ndio nilivyomwambia.
Ndio nilivyomweleza bwana Usi.
Ah, basi kama basi pengine keshampa mwenye mfupa. Maanake kila nkicheki nasema ziko wapi pesa? Basi amekwisha. Sasa wewe kushachukua.
Mimi zangu tayari nishachukua.
Haya, sasa mimi bwana kwenda zangu. Wewe
Unakwenda wapi? Mimi nina maneno muhimu kidogo.
mimi maneno gani tena? Kuhusu habari yetu ya kazi?
Ndio hiyo hiyo inahusiana.
Haya, sema.
Mimi kazi basi ishanishinda hii kazi.
Hii sababu nini tena?
Sababu ninapata maneno ya bughudha sana kwa yule shemeji yako. Ana maneno mengi sana. Na maneno na kwa si uzuri, kwa sababu mimi ninavyomfahamu mtoto yule, shughuli yake umeitengeneza weye.
Kweli kweli kweli.
Na tulikwenda sisi harusini kwa shughuli yake. Leo vipi vereje mtoto kama yule kunitolea maneno kama mimi? Kwamba si tuna, kila pesa nikipeleka anasema kidogo.
Na haya, pale juzi ulipokuwa unasafisha engine mlikuwa na ugomvi gani?
Tunaziba. He! Unaona? Unaona bwana Mashaka?
Ndio.
Mimi nimekwenda kununua mafuta ya kusafisha injini, mafuta ya diesel, Sasa akatokea mtoto wa mjomba wake Abubakar, kile kifupi, kitoto kitundu kile.
Diesel barabara. Kile kifupi kigomvi. Nakijua.
Akaja pale akacheza cheza mafuta akayamwaga. Sasa ikanifanya mimi wajibu wangu lazima nirejee tena kule nyumbani.
Barabara huna pesa ati.
Sina pesa mimi kwenda kumwambia nataka pesa za mafuta, yule mtoto kayamwaga. Allahu akbar. Mjomba, ardhi ipasuke.
Kwa nini?
Akanitolea ujuba. Pesa zote hizo mnazokuiba kwani hazikutosheni nyie?
Na mimi kanchanganyisha.
Pamoja na wewe.
Sasa kwa nini hujaniambia mapema?
Mimi ndio bwana Mashaka niliogopa yule, wewe ni shemegi yako, lakini
Kwa sitaki bana. Ndiyo, lakini mimi ninamweza yule kumnyosha.
mimi ndio hofia hivyo kwamba shemegi yako nitaleta matatizo ndani ya nyumba.
Sasa kwa hali hiyo sasa utafanya kazi gani? Hii ndo huiwezi. Kisha kwa bugdha na kweli yule mtoto kama yule kukutolea maneno haifai hata. Sasa sikiliza, kuna kitu kimoja mimi umenifahamu.
Haya, hale.
Yuko jamaa mmoja anaitwa Amini.
Amini.
Amini, humjui Amini?
Sijamfahamu bado.
Amini Mganda yule Amini kwa wala.
Yule kibonge? Yule namjua.
Amini anapokaa unapajua barabara, unakwenda zako moja kwa moja mpaka bondeni hapo.
Anapokaa sipajui.
Kuna mtufaa kibuku.
Ule mtufaa. Kwa hivyo pana nyumba kidogo imeteremshwa hapa.
Pala mteremko mule anakaa Amini.
Ndio mle anamokaa? Nishapajua.
Ukifika pale kwa Amini, yule Amini yule, unajua Mwenyezi Mungu kamjalia bwana, kaja hapa pesa chungu nzima, lakini kwa Uganda. Sasa analo basi, na alivyosema basi lake ni mwendeshe mie, kamtuma mtu hapa. Sasa ndo anataka nigombanishe na ndugu yangu bana.
Na ndugu yako.
Nikamwambia mie na lori ili nitawacha vyo, na lori ndo linatuendesha sisi kila pale. Sasa yeye kama anataka dereva, we nenda mwambie nimeletwa na Mashaka na lesesi zangu hizi, utalipata basi, waendesha basi.
Basi nitakwenda bwana Mashaka.
Sasa wewe uendelee leo, manake yeye ana kiu huyo.
Nitakwenda tukimaliza hapa tu mimi nakwenda.
Sasa unakwenda leo, kesho asubuhi na mapema unakuja kunipa ripoti hapa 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 ulipofikia.
Hapa hapa. Sawa.
Haya basi, mimi nakwenda bana, taka zote uziondoshe, manake ndo kula yetu bwana.
Sasa haya. Sawa. Nitaziondosha zote hizi. Bwana.
Haya mimi natoka basi.
Haya bwana, asante.
Haya.
Tutaonana.
Hodi huku.
Wanyawaku.
Karibu. Pita, mlango wazi huo.
Haya, asante sana. Habari za siku bibi wangu?
Shogangu nzuri, salama mzima wewe tu.
Mzima lakini huonekani salama.
Habari za nyumbani? Nipo.
Watoto dadida vipi anasema na nje mwenzangu kuna wingu kwa mvua shakwa na sare.
Hawajambo wote. Aya, pia hajambo. Haya, habari za huko shogangu?
Salama. Hatu si ndo hayo.
Hatuonani.
Bibi wewe mimi nimekuja kiharaka haraka.
Haya.
Nimekuja kukodi gari kesho kutwa Jumapili nina shughuli.
Ndio.
Wetu Nungwi.
Imekuwa uzuri shogangu ulivyokuja kuniambia mimi leo tatizo la gari.
Haya.
Hivi ninavyokuambia gari alikuwa nayo shemegi yangu, lakini sasa gari namfanyia juu chini aiwachi.
Sheme we Mashaka.
Nimpe mjomba wangu. Huyu shemegi Mashaka sina raha ndani ya nyumba, kanikaa hapa kifuani. Juzi nimetaka kwenda harusini, wallahi kanzuia, huyo mume wangu hasubutu. Kanikaa kama kidakatonge nakwambia. Sitaki hata kumwona, nakaa naye ile basi tu. Na hivi mume wangu kaondoka, ninataka arudi nakwambia.
Lakini bibi weye hata sijui nikwambie nini.
Haya.
Hizi kanga za hili jina lilovaa sijui nikwambie, lakini nakuonea huruma ndugu yangu. Maana uko mtaani unavonuka unavosemwa kwa sababu wewe na shemegi yako si ya kawaida. Na mimi naona tabu ya mwenzangu, tumetoka mbali tangu skuli mpaka vyuoni, michezo yetu mmoja.
Kweli.
Mwenzangu unasemwa na Mashaka anavyofanya sio vibaya. Kweli anawe timu wajibu wa kukukataza. Weka kwa dhamana tu humu ndani. Leo unatoka shughuli, unatoka unakwenda. Anakuja mtu hodi, kichwa wazi unakwenda papa, sio vizuri. Lakini sawa akakutata Mashaka akakwambia usende, inakuwa matatizo. Mashaka akwambia hivi usifanye, inakuwa matatizo. Hata sio vizuri.
Shoga yangu sikiza, ya kichwa wazi. Juzi nilikuwa nimesukua vile vitunguu vya mnakshi vile. Sasa ndo kaja bwana Hamisi, ndo nilokwenda nikamwitikele. Karibu kanga nimeweka begani, ndo nimefanya vibaya hivyo.
Vibaya wajibu hodi karibu, unachukua kanga yako unaitiga kichwani mwenyewe unakwenda.
Haya shoga yangu.
Mwenzangu hata sijui vipi.
Habari zangu.
Nzuri salama ba.
Toka lina kauli za hali leo ajabu.
Usiwe hivyo babu we, si ndio hayo nakwambia.
Pesa hizi 130,000 hizo.
Kwani ninakwambia nafikiri masala mpaka gari ataiwacha ufunguo.
Sivyo hivyo Saumu.
Mshakwambia mmeshampa Mungu ahadi ataiwacha gari hiyo.
Hata mwenye huoni haya, mimi niko hapa hapa.
Chakula changu iko wapi?
Chakula nenda jikoni ukapakue, wali, mchuzi, mboga uko kapakue. Huwezi toka, nenda zako.
Siyawezi.
Sasa we mbona mnafanyiwa hivi?
Bibi wewe, kwa heri.
Haya, unafanywa vipi?
Kwa heri baba, kwa heri baba.
Haya mama asante. Sasa wewe Saumu, mie mbona mnafanyiwa hivi? Shemegi wewe mbona hivi?
Unafanywa vipi?
Kwani kimezidi kitu gani?
Hukijui kilichozidi?
Mimi
Naona hayo madaraka umebeba wewe kuliko mume wangu. Mimi mume wangu hasubutu hata kunizuia harusini wapi, lakini naona madaraka yote umebeba wewe.
nakwambia vipi, mimi midhali utakwenda harusini mumeo hayupo, bila ruhusa yangu huendi. You can't go anywhere. Kama sija kuruhusu mimi hutoki. Na kama hapa manake panapigwa hodi, unatoka nje, sijui mtu unamuonyesha pilipili manga, koka za mapapai, mimi sikuruhusu hiyo, sipendi. Au nikone unacheza nje nage, sijui unaonyesha miguu ya kuku, mimi sikubali. Hapa sikuruhusu mimi mambo hayo, hapa hutawali bwana, nakwambia. Na zamani mimi nikikupenda sana shemegi, unajua ndio nilokuja kukuposa, lakini sasa nakwambia sitaki saumu, sitaki kitunguu maji, sitaki bizari, maana sina maradhi ya mange.
Na mimi hivyo hivyo mwenzangu, sijazoea tabu, sijazoea mashaka, nimezoea raha tu ndani ya nyumba hii.
Tena kazi kwako.
Na nakwambia ufunguo huchukui.
Ufunguo wallahi utauacha hapa hapa tupo.
Manake wewe haja yako niache ufunguo, lakini ufunguo siuachi.
Ufunguo wa gari utaniachia hapa, labda asije mume wangu tutayaona mimi na wewe mwenye madaraka nani.
Sikuachii ufunguo mimi. Haya, alright.
Haya.
Haya jamaa.
Alright, tutaonyeshana.
Vipi brother, mbona kelele mpaka nje
Tutaonyeshana.
Sina raha ndani ya nyumba,
nasikia?
Usinijibu mimi,
Na
ananinyanyasa.
unajibu kitu gani?
hebu tuliza bwana sasa vipi?
Wewe unanijibu nini mimi?
Ugomvi mbona kila siku ndani ya nyumba? Juzi nimekuja ugomvi mpaka kifua kinaniuma. Leo nakuta ugomvi cha mno nini lakini?
Kisirani sana huyu Saumu.
Kisirani vipi?
Ananinyanyasa mwana kweli.
Haya ilikuwaje kwani?
Sikiliza bwana, huyu tuna ugomvi.
Haya.
Juzi wewe ulikuwa hupo hapa, akataka kwenda harusini, nikamwambia huna ruhusa kwenda, umefahamu? You must be under my control. Hataki. Juzi nini pamepigwa hodi hapa, katoka nje hati kichwa wazi anaonyesha koko za papai. Halafu juzi namkuta kajifunga vibebo anacheza nabe, simwambie mimi amkataze nani? Halafu hati manake ugomvi wake labda kwa hiyo gari, lakini gari siache ufunguo.
Gari ataiwacha ya mume wangu, ikiwa gari yako atanipa ufunguo.
Ushamaliza?
Nishamaliza.
Pamoja na kuwa huyu mke umeposhia wewe, umenipeleka harusini, lakini mimi ndo nilioa.
Ndio.
Na huyu ndo kalbi yangu, na huyu ndo anayetunza nyumba, na pia ananitunzia usingizi wangu usiku.
Ndio. Sawa sawa. Hiyo najua mimi.
Sasa kwani kakwambia umpe ufunguo mpaka saizi hujampa?
Ufunguo nini?
Hiyo gari anakuambia. Sikakwambia umpe ufunguo wa gari?
Sasa manake mbona sijakufahamu?
Umpe ufunguo anakuambia.
Ala, ndo ulivyoamua?
Nilivyoamua mie.
Ala.
Wewe unajua huyu mke wangu.
Yamekwisha bwana, yamekwisha.
Lazima hujampa kwa nini basi?
Yamekwisha.
Mpe.
Sasa na hapa nyumbani ni hame.
Hii nyumba wakfu, ukitaka kaa, ukitaka unaweza kuhama.
Huu hapa ufunguo.
Ili zogo limalizike.
Yashakwisha bwana, yashakwisha.
Ishakwisha.
Lakini unajua kama nimemposa mie huyu.
Madamu shato. Ndiyo, lakini mimi ndo nilioa. Wewe umeposha tu watu. Sasa kuposha ndo kuoa.
Yamekwisha basi. Sawa.
Asante.
Nakwambia mume wangu bora ufunguo wa gari tulivyochukua gari ataendesha mjomba.
Hatuna raha.
Mwisho juzi gari nakwambia ameenda nayo picnic, akasema ameenda nayo mazikoni. Pesa huzioni ndani ya gari.
Usimsingizie, usimsingizie.
Haya wewe umesema ishakwisha. Sitaki ugomvi bwana.
Nakwambia ngoja wacha nimwambie. Mimi gari nimekwenda nayo mazikoni, tumempelekea bwana Usi, nini mjomba wake kafa. Si saa ngapi nimekwenda pikniki? Saa ngapi nimekwenda pikniki?
Yashamaliza mambo basi bwana.
Idai tu hapa bwana.
Tupumzike.
Gari ataendesha mjomba.
Maana naona tatizo kubwa itakuwa hii gari. Kila nikaja ugomvi, kila nikija ugomvi.
Gari pesa nyingine huzioni ndani ya nyumba haziji. Sasa hivi pesa mjomba ataendesha gari, kila kitu chetu kitakaa sawa mume wangu.
Basi sasa hivi madamu itakuwa gari itakuwa inaendeshwa, anayo mjomba.
Hapana matatizo.
Ode.
Karibu.
Karibu. Pita uwazi huo.
Habari za hapa jamaa.
Nzuri mzee.
Nzuri, shikamoo.
Hamjambo? Hapa.
Hatujambo.
Mshikamo. Habari za leo?
Vipi? Salama salama. Mashaka nimemkuta?
Hata hayupo.
Hayupo. Mfupa je, mzee Mfupa?
Ndio mie.
Ndio wewe bwana.
Ndio mie.
Asante sana. Kwa sababu Mashaka aliniambia nikija hapa kuleta hizo pesa, juzi nilichukua gari kwenda mazishini. Kama sikumkute nikupe bwana mkubwa. Hizi bwana.
Okay.
Salamu alaykum.
60 hizo.
Je, mzee?
Alaikum salam.
Aha.
Ah, si huyu jamani.
Shikamoo. Sikiliza bwana Usi, wewe hayakuhusu. Wewe hayakuhusu, mimi Mungu ndo atonilipia. Wewe atizame tu.
Kweli haya mambo mnaofanya jamaa?
Sasa mzee umeleta pesa, umetaka ya ndani ya nyumba.
Haya haya haya.
Wewe umeleta pesa sasa,
Sawa sawa, pesa zenu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
wewe nenda zako, ya ndani ya nyumba si yako.
Haya. Naona sivyo eti.
Mambo ya ndani ya nyumba utaingiliaje bwana? Wewe umeleta pesa na kwisha. Sasa mzee, hizi pesa hizi na ufunguo utakuwa nao.
Sawa, hamna tabu. Nafikiri njama tu zile, waseme pesa tumepeleka mazikoni tuzipeleke ndo yale.
Na hata mimi naona
Kama kuja kunini. Basi tuanze tu mume wangu kwa kupangia matumizi ya hizi pesa zetu.
bora inafaa.
Miki. Halo. Umekuja zamani.
Vipi bwana Mashaka? He, ni kwa kitambo bwana.
Haya, nini habari?
Habari salama.
Lete habari za wewe nani kwa mganda kwanza.
Bwana we. Kwa mganda nimekwenda kwa yule mzee bwana.
Barabara. Kakwambiaje?
Bwana sikufanikiwa bwana.
Hukufanikiwa?
Sikufanikiwa bwana.
Hajakupa basi. Haya sasa kwa vipi?
Sasa baada ya kufika nikamwambia.